Na Qur'ani, nikianza na Qur'ani nikitafsiri polepole vizuri, ukielewa swali yangu itatokelezea hapa. Ukinijibu mimi nakufuata na wachana na hao wazee. Haya twende 19:28 Qur'an.
Qurani 19:28 nasema
Nataka kujua huyu mwana wa Mungu alizaliwa aje.
19:28 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Hapo mahali inaanza fakuli wa sharabi wa qarri aina fa imma tarayanna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma.
Ndio
Haya twende hapo.
nasema mwalimu 26 nasema
Maajabu, naona Sheikh Anwar ameingia uwanjani. Haya,
basi ule na unywe na litue jicho lako,
ule na unywe. Hapo anayeongeleshwa ni mamake Yesu, ni mama ya Nabiillahi Isa. Anaongeleshwa ni Mariamu, anaambiwa ule na unywe. Twende.
furahi, pumua moyo wako, na kama ukimwona mtu yeyote akuuliza habari ya mtoto huyu,
Ndiyo, yani ukiona mtu yote hivi macho kwa macho na akikuuliza kuhusu hii mtoto, anaongeleshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, umeongeleshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, elimu yako imefika wapi? Niambie. Twende mwalimu.
sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu.
Sema. Kidogo waxaan codsanayaa dhalinyarada, culimmadii waa taagan, Sheekh Ibrahim baa taagan, anagana waan fadhinaa. Ceeb caleyk, wax kale kuma daraani. Sheekh Ibrahim wuu taagan yahay, anagana waan fadhinaa. Haya, inaga dhamaystirta. Twende mwalimu.
Nasema mwalimu, sema hakika nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu,
Sema, sema. Mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu,
kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ya kufunga.
ya kufunga.
Kufunga maana yake nini? Kunyamaza, kutoongelesha binadamu.
Kwa hivyo leo sitasema na mtu.
Kwa hivyo mimi sitasema na mtu, sitaongea na mtu, qofna lama hadlayo. Ya, kuna yarko saaxiibkay wuxuu dhahaa sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Twende mwalimu.
Inaendelea nasema, akaenda naye kwa jamaa zake amembeba.
Ndio akaenda naye kwa jamaa zake akambeba. Yesu anabebwa sasa, Jesus anabebwa kwa mgongoni. Akaenda naye kwa jamaa wake, kisha nini katokelezea?
Wakasema, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu cha kufanya jambo la ajabu.
Wakasema, wewe Mariamu, ni kiajabu, ni kitu ambayo inastajabisha watu wote.
Umezaa bila ya kuolewa na ndoa ya kisheria.
Umezaa wao vile wako wajinga, vile akili yao inafikiria hao wengine wa kwamba wanajua huyu Mariamu amezini. Maana haiwezekani mtu abebe mimba bila kufunjwa bikra, bila kuwa na mume. Lakini Mariam alibeba mimba akiwa bikra na akajifungua akiwa bikra. Twende mwalimu.
Ewe dadake Haruni,
Ewe dadake Harun, ya ukhti Harun, ma kana abuki imraa sawin. Twende.
baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati.
Aha. Mariam, hii shida imetokelezea wapi? Mama yako si mtu mbaya, babako si mtu mbaya. Hii shida, hiyo ugonjwa umetoa wapi? Twende mwalimu.
Mariamu akaashiria kwake
Mariamu alichukua nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hataongea na mtu, lakini akafanyaje? Akatoa ishara,
kwa yule mtoto wamuulize naye.
wasiongee na yeye, wakuamulize huyu mtoto.
Akasema, tuzungumzaje na aliye bado mtoto kitandani?
Akasema tutamwongeleshaje mtoto ambaye umebeba mgongoni? Huyo ni Mungu wa watu ambaye amebeba mgongoni. Twende.
Yule mtoto akasema, qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabii,
Ule mtoto akasema, atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kunta. Twende kwa Kiswahili safi.
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu.
Yeye ni nani?
Mja wa Mwenyezi Mungu, mja wa Mwenyezi Mungu, na amenifanya na amenipa
Yeye ni nani? Twende. Amepewa nini?
kitabu,
Kwa hivyo Mungu amepewa kitabu.
na amenifanya nabii, nabii Yesu,
Amefanywa nini? Anayeongea ni nani? Malizia hiyo aya ambayo inafuata.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mpe microphone kaka bana. Unajua walimu wanaweza kunicheka leo, nimevaa suti black alafu nimeshika mic mbele yao. Sipeani hapo leo mic. Wacha wapumzike, mimi nipambane, nipige pige kelele yangu na dawa bora ifike. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Hatafikisha nini? Aya moja hapa, mimi ni zaidi ya aya 10 sahihi.
Evans, Evans.
Evans, hapa tumefundishwa ya kwamba namna ambaye alizaliwa nani?
Yes. Yesu.
Yesu. Kuna watu walinishangaza ya kwamba walisema Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Hebu naomba unieleweshe hapa kuna nini inaendelea.
Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo hata wewe unajua Yesu ni nani?
Ni Mungu
Kwa hivyo Mungu alibebwa wapi?
na ni mwana wa Mungu.
Sawa, ye Mungu alibebwa wapi?
Mwana wa Mungu alibebwa tumboni.
Kwani ngoja, aliyezaliwa na aliyebebwa tumboni, aliyezaliwa na Mariamu, aliyebebwa mgongoni ni watu wangapi?
Yes. Mmoja.
Mmoja. Kwa hivyo ambayo ni nani?
Yesu
Yesu. Kwa hivyo Yesu umeniambia ni nani?
ni mwana wa Mungu, ni Mungu.
Twende na statement ya kwanza hapo, usinigeuze.
Sawa, Mungu basi.
Ni Mungu eh?
Uliniuliza mbili nikakwambia hivyo.
Swali tunauliza.
Yes.
Swali tunauliza alafu nimpatie mwalimu.
Okay.
Maana hata jana niliambiwa, nilipiga magoti punishment Sheikh Salim alinikalisha masaa 3, makosa kidogo nilifanya. Sasa hii nikiteleza sitaki ya zamani. Tumechoka na shule kutandikwa na tena bado uwanja tunatandikwa na tunatafuta cheo.
Bana.
Haya, nauliza tu swali.
Kweli. Fair upigwe.
Uliniambia Yesu ni Mungu, sawa bana?
Yes.
Lakini alibebwa wapi?
Kwa tumbo.
Miezi ngapi?
Kadhaa.
9, sawa bana?
Yes.
Hiyo miezi 9 Mungu alikuwa wapi?
Yesu alikuwa kwa tumbo.
Yesu ndio nani?
Sasa na vile unataka ikue.
Sio vile mimi nataka.
Chill, chill, chill.
Boya, unaangusha kamera.
Tuna jomba, ukiangusha mali hapo jo.
Usijali jo, tuko hapa tutasolve jo.
Bana hapa na pale nini na nini.
Haya.
Ah, zi. Usifanye hivyo, usifanye hivyo Moha.
Usimtupe usimtupe nje sana. Usimfanye sana hivyo. Mwache tumkaribishe.
Bana jo, angegongwa na bike huko jo.
Haya, sawa, twende wewe, wachana watu wetu twende. Mimi na wewe leo tuko walimu tunafunza. Nijibu Evans. Sio mimi vile ninavyotaka Evans. Sio vile mimi ninavyotaka.
Si vile una
Mimi nimesoma nini maandiko, sawa bana?
correct.
Ya kitabu ya nini?
Ya Quran.
Kwa hivyo nimesoma vile Yesu amefanyajwe, vile amekuwa kwa sin, sawa eh?
Alikuwa conceived.
Swali nauliza tu.
Yes.
Swali, wewe ukaniambia ya kwamba wewe ni mmoja yao, unaamini ya kwamba Yesu ni nani?
Unauliza. Ni Mungu na ni mwana wa Mungu.
Aje.
Kwa sababu Yesu kwa Biblia anasema yeye ni mwana wa Mungu.
Nipe hiyo andiko.
Matthew 16,
Haya, msomaji changamka.
16, 17.
Haya, twende. Ninasema Yesu amesema mimi ni nani? Mwana wa Mungu. Twende.
Mathayo 16:17 inasema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu haikukufunulia hii, bali nimeanza na 16.
Twende. Aha.
Nimeanza na 16.
Umeanzia 16, anzia 14 ama 15. Anzia 14
Mpaka wapi?
mpaka hapo 17.
Haya, twende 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 twende, soma gazeti pasta.
Wakasema wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Mhm.
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mm.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu haikufunulia hii, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Mm. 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 Mm.
Correct. So Yesu anauliza yeye ni nani?
Mm.
Alafu Matthew anajibu yeye ni Yesu Kristo, yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mm. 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 Mm.
Alafu Yesu anamwambia si damu na mwili yenye imekuonyesha hiyo, ila ni Baba yangu kutoka mbinguni.
Mm.
So on that account Yesu anakubali kwamba yeye ni Kristo na yeye ni mwana wa Mungu.
Eh? Eh. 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 Yesu amekubali yeye ni nani?
Kristo na mwana wa Mungu.
Mwana wa nani tena?
Mungu.
Kwa same andiko, sawa eh?
Yes. Aya, for further clarity.
Twende nani? Sikiza.
Yes.
Kwa andiko umeniambia ya kwamba Yesu amekubali yeye ni Kristo ambaye mimi sijauliza, na akasema yeye ni mwana wa nani?
Yes. Alright. Wa Mungu.
Mwana wa nani?
Mungu.
Sasa wewe Evans, nichukue tu example kwa, unajua saa zote mwalimu yeye ndiye anatoa kutoa mfano kwa ajili kwa mwili yake, sawa eh?
Alright.
Wewe babako anaitwa nani?
Babangu anaitwa Steve.
Anaitwa Steve. Sasa hii nikimpigia Steve nikimwambia Evans ni mtoto wako, akisema mimi sijawahi kuzaa, hapo inakuwaje?
Anaweza kuwa adopted.
Hapo inaingia mambo ya nini?
Adoption.
Wacha niulize, ili huyo Yesu akuwe mwana wa Mungu ametoka kutoka wapi?
Yes. Ametoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yeah.
Ewe Mungu, ushai kuzaa wewe? Aya, twende Qurani 113 aya ya 1 mpaka mwisho, alafu nimkaribishe mwalimu. Changamka mwalimu. 12 12.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, Suratul Ikhlas,
Safi. Suratul Ikhlas, twende. Huyo tunamuuliza ni hiyo ambaye mnamsikizia ya kwamba Yesu amemzaa. Kwa hivyo hata mimi leo babangu Sheikh Ibrahim akiniambia mimi sijawahi kuzaa, hapo natafuta mahali ya kutoroka na hepa, sionekani. Kwa nini? Sijui mahali nimetoka, niko hii dunia tu. Hebu acha tuone kama Mungu atakubali amemzaa ama amemkataa. Twende
kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake kinasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
barabara, sema ndiyo, ndiyo kabisa, kwa kumwabudu, kwa kumuomba na kumtegemea yeye.
Yeye Mwenyezi Mungu.
Nani?
Mwenyezi Mungu hakuzaa, hakuzaa, hakuzaa.
Ndiyo. Nini? Nini? Nani huyo hajazaa?
Mwenyezi Mungu
Osama, hujalala nini? Ama ni hujakula karoti? Hiyo aya soma vizuri Evans asikie.
hakuzaa,
Akofanyaje?
hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mpe mic. Huyo anaongea ni nani?
Sijui hata ni Quran ama si ni Quran sasa sijui ni nani.
Hii kwani aya hujasikia hapo juu? Twende mwalimu, mpe tena mwalimu.
Sawa.
Twende mwalimu, rudi hapo juu kidogo.
Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa, mmoja tu.
Yeye nani? Sema. Ndiyo. Mwenyezi Mungu. Mpe mic. Huyo ni nani? Mwenyezi nani?
Mwenye anaongea?
Mwenyezi Mungu. Hiyo aya vile imevyosema hapo, unataka kupenya upenyi.
Zi.
Haya, huyo Mwenyezi nimalize.
Aya inasema sema. Nani ndiye anasema sema?
Sema ni Mungu anaongea, ni amri anapewa Muhammad. Qul ya Muhammad, qul huwa Allahu ahad. Ni amri imetoka mbinguni, hiyo haituhusu. Ile mahali inatuhusu ni hapa, yeye Mwenyezi Mungu. Yeye nani?
Mwenye Allah.
Allah, sawa eh?
Yes.
Ambaye ni baba ya nani?
Allah. Allah kidogo, Allah si baba ya mtu bana. Allah si baba ya
Sasa huyu Yesu amekuaje ni mwana wa Mungu bwana?
kwa sababu.
Sheikh Ibrahim, hii ndio ngoja. Hii ndio operation nataka walimu wakuu bwana. Mimi ni mtoto. Hapa mimi nimechanganyikiwa tayari, anaweza kunichukua, kwa hivyo kuja safisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Osama, chukua hiyo mic.
Nayo
Naomba hao ambao wanakaa mezani,
alafu viti pia kuna wengine wamesimama wanataka kukaa.
aya kurasida ugeye kwa kale. Kristan kala joga mesha ugeye. Unajua kuna jambo moja. Kuna jambo moja hao wote pamoja na Wakristo wote duniani. Unajua Wakristo wote they are being taken by emotions. Yaani ukiwa wewe Mkristo hautegemei maandiko, unategemea jazba, emotions. Ametoa aya. Oh, mimi nasikia anaongea na kijana, mimi nakaa pale tu. Yesu amesema mimi mwana wa Mungu. Aya ile alitoa Yesu hakusema yeye mwana wa Mungu.
Sikiza 16:13 Mathayo. Alafu nataka nizungumze dakika 5. Mkristo yeyote atakayetoa andiko katika Biblia ya yale ambayo linasema, mimi niko tayari kuwa Mkristo. Leo statement police station, habari kwa watu wa gazeti, kujitetea kotini, imani yako kanisani. Hapa nataka maneno ya vitabu. Kitabu inasema left, wewe unaenda right. Kitabu inasema kaa, wewe unaenda kulala. Ni kama mtu anaenda sokoni, uko na kwa akili yako kabisa unataka kwenda kununua nyanya, alafu unakwenda sokoni unauliza mama wa soko, uko na kitunguu? Alafu unanunua kitunguu unaenda naye nyumbani, na wewe ulikuwa unataka nini? Ndio unaona wako confused. Saa hii Yesu mtoto wa Mungu, baada ya dakika 2 Yesu Mungu, baada ya dakika 3 alizaliwa na Mariamu, baada ya dakika 4 ni mtume wa Mungu, baada ya dakika 5 ni mkombozi, baada ya dakika 3 simba wa Yuda, baada ya dakika 4 yeye ni kondoo. Yani dadkan way wareersan yihiin, masaakiin waay, totally confused. Mutirenda ũhoro wa ma, mũrenda ũhoro wa maheni. Mũrenda ũhoro wa maheni, ũhoro tu wa kũhenagio. Na ũramenya Yesu nĩ mwathani, haya tũine haya, Yesu nĩ wa ciama, nĩ wa ciama, ũkai muone, tuone ĩa muone kũ. Alafu mũrainũka mũciĩ mũkarĩa gĩtheri, mũgathiĩ mũgakoma, ũhoro ũcio ũgathira. Na ndukamake nani, usishangae na mimi naongea ukweli. Nisikilizeni sasa. Nataka Wakristo wote wako hapa, hata wale wako nje wanisikilize. Kila siku mnaleta upishi hapa. Nimekuambia hapa hakuna upishi. Soma Quran, soma hiyo aya Mathayo 16:13. Nataka kufundisha leo dakika 5 kama Yesu kweli ni mtoto wa Mungu. Bas, chukua kalamu na karatasi, andika, enda nyumbani, soma. Twende.
16
Ndio 16:13 Mathayo.
13 kitabu cha Mathayo kinasema,
Page 1026. Soma.
basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake
Basi. Akasemaje? Yesu anauliza wanafunzi wake.
akasema,
Hii maneno ni ya Yesu. These words are for Jesus, the one that you say is your savior. You Rastaman, listen properly. Twende.
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani? Kwa hivyo Yesu yeye anajiita mwana wa nani?
Wa Adamu.
Anayesema wewe Yesu mwana wa Mungu ni nani?
Mwingine
Petro. Na habari ya Petro tutakuja. Kwa hivyo when you sit there, ukiulizwa kitu, haya, unajua Yesu anasema mwili na damu haikukufunulia haya, bali ni Mungu aliye juu mbinguni. Mungu anafunua mabaya na mazuri yote mbili, lazima uweke kwa akili. Maombolezo 3:38. Yo Islam wako na arkanul iman, wako na nguzo ya iman. Moja ya nguzo ya iman ni nini? Khairihi sharihi min Allahi ta'ala. Yani mema na mabaya yanatoka kwa nani? Unaona maneno eh? Wacha tu usisome, wacha nifundishe sasa. Hakuna andiko katika Biblia Yesu anasema mimi Yesu ni mwana wa Mungu, ama Mungu aseme wewe Yesu ni mtoto wangu. Hakuna. Kama iko, mimi nakuwa Mkristo leo. Kuja na Mathayo 3:16 mpaka 17. Yesu alipokwisha kubatizwa akapanda juu kutoka majini, basi akakuja juu ya nchi, naye mbingu zikafunuka, naye sauti ikatoka mbinguni. Sauti ya nani? Ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Sauti ya nani? Mbinguni kuna nani? Kuna Ibrahim, kuna wengi mbinguni.
hata shetani
Mi sina tabu. Haya, kuja kwa habari ya inaitwa retransformation ama retransfiguration katika Mathayo, ha?
anasema tasbihi
Transfiguration, right? Mathayo 17:1 mpaka 7, akaenda na Petro na Elia basi na Yesu.
Petro, Yesu, Eliya. Wingu ikawafunika wote, Yesu pamoja na Petro. Sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu. Hapa kuna Petro, hapa kuna Yesu, hapa kuna Yohana. Nani? You have to reason the scripture. Sasa sikiza Quran. Nipe Qurani sura ya 18 aya 4, Suratul Kahf. Wayundhira alladhina qalu takhadha Allahu waladan ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba.
Kadhiba.
Mimi nataka kuweka hii aya mahali pake. Siku zote we have to deal with the Quran and put it in its place. Quran every day is right, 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 right. No contradiction. Twende.
Qur'an inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Ndio. Aha. Hii Qur'ani imeshuka kwa sababu ya kuonya. The Quran has been revealed and come down just to warn the people who say that God Almighty has a son. Maliza aya.
wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Wao wale wanasema Yesu mwana wa Mungu hawana ilmu. Ma lahum bihi min ilmu. Hawana elimu.
wala baba zao
Wala hata baba zao na mababu zao hawana elimu juu ya jambo hili.
hawana ujuzi juu ya jambo hili,
Hata hawana ujuzi.
ila wanajisemea tu.
Wanasema tu kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in aha
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi, ni uongo tu.
aha ila unaona hii maneno ya kusema Yesu mwana wa Mungu, nyinyi Waislamu mjue ni maneno ya nini? Uongo tu. Na yule anasema hivyo kulingana na Qur'an hana nini? Hana ilmu ya kwanza. Kwa hivyo mtu yoyote akisema Yesu mtoto wa Mungu, yeye hana elimu. Jambo la pili, yeye ni muongo, tutathibitisha mbele. Aya ingine, Suratul Maryam, sura ya 19 aya 88. Waqalu takhadha arrahmanu waladan laqad ji'tum shay'an idda. Hapa mimi nataka kuweka hii Qur'an mahali pake. Qur'an kameshiisa in la saaro waaye. Saas miya? Meeshan muran un bay rabaan. Ma murmayno ilaa galabta dad kala meesha sabuuradu noqda halka fadhiista. Twende.
Inasema
Aha.
Qur'ani sura ya 19 Suratul Maryam, baada audhu billahi minash shaitani rajim
Aha, Suratul Maryam. Ndio. Ndio.
88.
Israel nini? Tel Aviv inakaa kama Mathare leo. Twende.
Inasema hivi,
Netanyahu wenyewe ashahama, ako exile. Twende.
inasema na makafiri
Yuna qarhin ninka. Twende.
husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mtoto.
Aha. Amejifanyia. Makafiri wanasema Mungu anafanya ako na nini? Maliza.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa
Laqad, bila shaka laqad ji'tum shay'an idda.
kwa kusema hivyo.
Unaona maneno?
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka, na milima kuanguka ikakatika vipande vipande.
Aha. Aha. Kwa sababu gani? Amda'u lirrahman walad. Kwa kule kusema tu ya kwamba Mungu ana nini? Ana mtoto. Funga hiyo Qur'an, weka kando. Nisikizeni nyinyi mnakaa kwa meza. Huyu anaitwa na mwenyewe baiskeli. Rasta Evans.
Yeah, correct.
Haya, mpe mic. Na huyo mwingine alikuwa anaitwa nani? Boda boda.
Paul.
Mpe mic. Lakini mtu poa, alinikuta kwa hoteli akaniambia atanibaia chai, si ndio? Basi. Haya, twende. Qur'ani inasema wale wanasema Yesu mwana wa Mungu hawana nini? Elimu. Na wale wanasema Yesu mwana wa Mungu wamefanyaje? Wamekufuru. Katika Biblia yote hakuna watu waliosema Yesu mwana wa Mungu. Alitoa aya katika Mathayo 16:15. Petro akasema wewe ndio Kristo. 18. Wewe ndio Kristo mwana wa Mungu.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana anasema Yesu mtoto wa Mungu, hakuna mwingine. Kama kuna mwingine utaleta andiko. Yohana na Petro na Wakristo wote hawana elimu, Qur'ani inasema. Na Biblia unasemaje? Matendo ya Mitume 4:13.
Matendo ya Mitume 4:13
Lazima tuwaweke square. Si tukikula barisi usiku hatulali, tunarudi kwa vitabu. Na ile wewe umekula ugali na omena unangorota. Twende.
inasema, basi walipoona ujasiri wa Petero
Aha. Basi na Yohana.
na kuwajua ya kuwa ni
Umeruka.
basi walipoona ujasiri wa Petero na Yohana
Aha. Na nani mwingine? Angalia Petro na Yohana. Qur'ani inasema wale wanasema Yesu mtoto wa Mungu hawana nini?
elimu,
Twende, tuendelee.
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Na kuwajua ya kwamba ni watu wasiokuwa na ilmu.
wasio na maarifa.
Subiri. Tena hawana maarifa. Qur'ani inasema ma lahum bihi min ilmin wala liabai. Hawana elimu kusema Yesu mtoto wa Mungu. Na Biblia inasema Petro na Yohana walisema Yesu mtoto wa Mungu, na hao Wakristo hawana nini? Muna andiko yoyote, mtu yeyote asiyekuwa na mashetani au asiyekuwa na elimu ama ako na elimu amewahi kusema Yesu mtoto wa Mungu? Nani atajibu? Mpe maji. Sijui mnanielewa. Subiri kwanza. Nimeuliza, mimi sitaki ubishi. Nimeuliza nini? Nataka aya ama nataka fungu katika Biblia. Salim alisema Biblia haina aya. Any verse in the Bible that someone who has knowledge or has no devils in him have ever said Jesus is Son of God. I want the verse. Statements zake na story nyingi sitaki.
John 10:36-37.
Ameelewa. Mimi sijauliza ulete swali. Mimi sijasema swali.
Inasema
Lakini tutamfundisha.
10:36 anasema Yohana, je,
Yeah. Kwa sababu nalisema.
yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nanyi mnamwambia mnakufuru kwa sababu nalisema.
Aha. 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 Kwa sababu nalisema. Because I had said.
Past tense.
Because I had said. Kwa sababu nalisema. Kwa hivyo kuna wakati
Alisema wapi?
maliza andiko hiyo, wakati ndio utatuambia. Twende.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Mwisho kuna nini?
Question mark.
Yesu anasema anakufuriwa kwa sababu alisema ama kwa sababu anasema yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo whether yes.
Subiri kwanza. Unajua lugha?
Si ndio?
Huh?
Yes.
What does it mean if I say I had said that I was with my son? Maana yake kuna wakati nilikuwa na nani?
Unasikia hiyo statement kweli mzae?
Mpe mic arudie.
Anasema nalisema. It is I am saying.
Kwa hivyo nalisema subiri.
I am saying. Si nili.
Mpe mic huyo.
Wewe.
Mpe mic mimi siko.
Kwa sababu nasema ni sahihi, kwa sababu nalisema past tense,
I say kwa sababu nasema sahihi. Kwa sababu nalisema wakati uliopita. Kwa sababu nitasema wakati ujao.
wakati ujao.
In English we have the present tense, past tense, future tense, present perfect continuous tense. Usilete hapa Kiswahili. Sitaki argument. Kama umeshindwa,
Takbir!
nani mwingine atajibu? Chana na huyo. Nani mwingine ana aya? Yesu alisema ama Yesu anasema mimi Yesu mwana wa Mungu. Iko. Hebu sikiza hii aya. Sikiza hii aya. Hajasema wapi alisema?
Wapi alisema?
Tito 3:9.
Inasema Tito 2 3, mwalimu mzuri.
2:9 ama ni 3:9. Safi.
Inasema Tito 3:9, Tito 3:9.
Aha. Ndio. Sikiza maneno hapo.
Inasema hivi.
Aha.
Inasema lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria.
Lakini aha, na nini ingine? Na nini ingine? Ya sheria. Ya nini? Unaona? Mtu aliye mzushi mwache sasa. Sisi hatutaki habari ya kubishana bishana. Yaani Kiswahili kiko wazi. Kwa Kisomali, waxaan iri waqtigii, waxaan leeyahay waa goorma, waxaan oran doono. Because I had said time, because I am saying present continuous tense, because I say now, because I will say time to come. Nalisema wakati uliopita, nasema saa hii, nitasema wakati ujao. Yes, andiko Yesu hata hii ni statement ambayo ni swali anauliza Wayahudi. Kwa mfano, nipe Luka 1:26. Wakristo sikizeni vizuri. Wewe Mkristo ni record, peleka kanisani.
Luka 1:26 inasema
Sikiza maneno hapa. Ndio mimi nakuambia Wakristo, they are being driven by emotions, not by the scripture. That is why a professor of mathematics with a very big bald head, he's in the lecture room teaching you mathematics. X times Y plus 3 into bracket, find the sum and X. And within 30 seconds, he's bringing the sum of X. When he teaches you, he says in the classroom, in the lecture room, 1 plus 1 plus 1 equals to 3. When he gets out of the classroom, the PhD of mathematics becomes permanent head damage. When he comes to the church, my Christian brothers, because you are fools, 1 plus 1 plus 1 equals to 1. You say yes, hallelujah. Where were you that? Twende.
1:26.
Sikiza niwafundishe Biblia leo, msikuwe mnakuja hapa na ubishi.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira
Mwezi wa 6. Aha. Asante. Aha. Aliyekuwa ameposwa.
na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi,
Aha. Malaika akafanyaje?
na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Aha.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Subiri. Malaika anaingia nyumbani mwa Mariamu, wako face to face na Mariamu wanazungumza. Akamwambiaje? Salamu uliopewa neema.
salamu, Bwana yupo pamoja nawe.
Ehe, tazama
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, ni ya namna gani?
moyoni. Salamu hii salamu hii ni ya namna gani hii ya Kiislamu Islamu hii?
Malaika akamwambia,
Malaika anamwambia Mariamu, wanaangaliana.
usiogope
Mariamu usiogope.
Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Aha. Tazama. Mariamu, this is a message from God to Mary.
Tazama, utachukua mimba
Tazama we Mariamu, utachukua uta, sio una wala sio uli, uta wakati utachukua mimba.
ujao,
Endelea.
utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume,
Nawe mwanamume na kumzaa mtoto mwanamume. This is the message of God to Mary according to the Bible.
na jina lake utamuita Yesu.
Na jina lake, subiri, Mungu analeta jina ya huyo mtoto atakayezaliwa na Mariamu kulingana na Biblia aitwe nani?
Mariam, Yesu.
Yesu. Kwa hivyo Mariamu anajua mtoto wake anaitwa nani? Mungu anajua huyu mtoto ni nani?
Yesu.
Malaika aliyeleta ujumbe Gabrieli anajua huyu mtoto nani?
Yesu.
Anaendelea na ujumbe malaika. Hii uta ni utabiri. It is a prophecy that will be fulfilled time to come. Twende.
Huyo atakuwa mkuu.
Huyo utakayezaa. Mariamu anaelezwa bado na malaika. Huyo utakayezaa ataitwa Yesu. Huyo atakuwa mkuu.
Ataitwa mwana wa aliye juu.
Subiri, sio utamuita, sio Mungu atamuita, sio malaika atamuita, ataitwa mwana wa Mungu, ataitwa. And they shall call him the Son of the Most High. They, who are they? Not God, not the angel, not Mary. Who are they? The devils and the unlearned men. Andiko liko wazi kabisa. Ndiyo nimeuliza, mumekaa mezani 1 2 3 4 5 6, ongeza zingine 5, kujeni hata 20. Wapi Abu Jahal? Lete yeye hapa. Swali, funga Biblia. Statement police station, habari kwa watu wa gazeti, kujitetea kotini. Nataka andiko moja, mtu mwenye elimu au mtu asiyekuwa na mashetani alimuita Yesu mwana wa Mungu. Andiko
Kiumbe cha kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu ni Shetani.
hiyo tutakuja.
Niko na swali mzae, tafadhali.
Jibu kwanza.
Zi.
Sema hiyo mimi sina, alafu tuendelee.
Sina sasa basi.
Asante. Haya, mpe sasa.
Niulize swali.
Mpe sasa kwanza.
Niulize.
Mpe kwanza. Mpe kwanza.
Nitauliza.
Umejibu vizuri, mpe. Leo ndio siku ya kwanza umesema kweli.
Iko lakini mnakataa.
Mpe mai. Amesema. Kwa hivyo kuanzia leo Waislamu mjue, yule mtu anamuita Yesu mwana wa Mungu ako na mashetani na hana elimu. Kwa hivyo Qur'ani is very right. Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walad ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhib. The Quran has come to warn the people who say that God Almighty Allah has a son. For those who say that Jesus is the Son of God, according to the Quran and according to the scripture, they have no knowledge. Ndipo malaika akatabiri. Nauliza swali. Nauliza swali. Nauliza swali. Ukisaidia mwizi kuiba, na wewe unakuwa nini? Ha? Ukisaidia kuiba, mwizi kuiba, na wewe unakuwa nini? Hey! Shetani, hey! Wakristo wanasema wewe na wana wao wanasema Yesu mwana wa Mungu. Wewe unasemaje? Anasema tuko pamoja na sisi ni watu moja tuliyetabiriwa na malaika zamani wakati alikutana na Mariamu. Kitabu cha Marko 3:11.
Marko 3:11 inasema.
Ndio.
Inasema mwalimu 3:11 inasema hivi.
Aha, sikizeni maandiko. Aha.
Marko, kitabu cha Marko inasema hivi:
3:11. Na pepo yani mashetani.
na pepo wachafu
Hawa tena ni wachafu kabisa.
kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, Mwana wa Mungu.
Kila walipomwona Yesu, wewe ndiye nani? Ukisaidia mwizi kuiba na unakuwa nani? Wanasema Yesu mwana wa Mungu, na wale wanasema mwana wa Mungu. Shimo yao ni ngapi?
Grupu moja
Imani yao moja,
Imani yao ni ngapi?
moja,
ngome yao moja,
Boma yao ngapi? Babu yao ngapi? Siku ya mwisho
jikoni.
Jahannam.
unasemaje? Luka 8:26. Angalia maneno hapo. Mimi ninatoa maandiko, sitoi hadithi.
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi.
inayoelekea Galilaya.
Aha.
Naye aliposhuka pwani,
Yesu aliposhuka kutoka pwani
alikutana na mtu mmoja wa mji ule
alikutana na mtu mmoja wa mji ule.
mwenye pepo,
Tena huyu mtu wako na mashetani forgot.
hakuvaa nguo siku nyingi,
Hata afadhali nyinyi mnavaa nguo. Huyu kwanza everywhere hata hana nguo ba.
wala hakukaa nyumbani,
Wala afadhali nyinyi mnakaa kwa manyumba, tunawahurumia.
ila makaburini.
Ila wanakaa tu makaburini.
Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe, mwana wa Mungu aliye juu?
Akasemaje? Akasema aha. Aha. Yesu huyu ana pepo, hana hata nguo.
Shetani imemjaa warer marasta chafu chafu, amechanganyikiwa, ako na mashetani. Anamuita Yesu nani? Hao wanasema Yesu nani? Si afadhali watoe nguo tu tutambue kabisa. Wengine tena Mathayo 8:28. Mimi nina andiko nyingi sana. The Bible is starting from the book of Genesis 1:1. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, the book of Joshua, First King, Second Kings, to the book of Malachi 4 verse 6. 23,142 verses, 939 chapters, 39 books. The Old Testament is complete. The New Testament, Matthew, Mark, Luke, John, Acts of Apostles, the letter of Paul the Romans, 1 Corinthians, 2 Corinthians, to the book of Revelation 22:21. Not a single person who has no devils or has knowledge ever called Jesus the Son of God. If you give me that verse, take me to the church today, free of charge. Wangapi watanifuata? Hao wote watakuwa kondoo. Twende. We amusemanta kailadoodii male. Mike hakuna ule anataka. Imekuwa moto leo.
Mwalimu, kuna jinsi anakujibu, anasema anakujibu.
Anajibu, mpe mic.
Habari yako Sheikh?
Hebu simama, habari yangu huwezi ni kubwa. Hebu simama kidogo, nani?
Ah, niko sawa.
Evans, wacha huyo asonge pande. Tunataka ushahidi wa Biblia na Quran. Wapi Jose? Leo kazi kwenu. Shaqada iyaga loo dhiibaya maanta intay naga qaylin lahaayeen, ha qayliyeen iyaga.
Haya.
Saas miya? Twende.
Habari yako kwanza, naanza na salamu kwanza.
Habari yangu huwezi salamu.
Haya, kwa Waislamu salamu aleikum.
Subiri.
Ngoja, salamu muhimu.
Subiri kwanza. Wachana na hao Waislamu. Wao ulikuja kufanya nini? Don't hit around the bush to get us out of the way. Nothing can obstruct us. Nothing can take us astray. Nothing can make us forget our question.
It's okay. Nakujibu mimi sitoroki jibu yako swali lako.
Sikia statement police station. Habari hiyo unaniuliza kwa watu wa magazeti huko watakupatia habari wa uchwa.
Haya, point of correction. Point of correction. Kuna mistake unafanya, una combine Biblia na Quran. These are different books.
Haya, mpe huyo mic.
No problem.
Mpe mic. Mpe mic. Mimi sija combine. Mimi nimethibitisha yale Qur'ani imesema. Qur'ani inasema wale wanasema Yesu mwana wa Mungu hawana nini? Kwa hivyo Qur'ani inakuwa ni kweli kwa sababu tumepata ndani ya Biblia wale wanasema Yesu mwana wa Mungu hawana nini? Kwa hivyo Qur'ani inaongea ukweli ama uongo? Kwa mfano Qur'ani 4:157, na hii sio topic. Swali kwanza mujibu ya mwana wa Mungu. Hii mtajibu siku nyingine. Tuko na maswali hapa mpaka kiama yenu kiamuke. Ya ushega arimahan ina kuso tuko.
An-Nisa
An-Nisa, sikiza hiyo. Wewe statement hiyo sikiza ya Qur'an.
157 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Wa qawlihim inna qatalna masihu Isa ibn Maryam Rasulullah.
Maryam,
Kuna point yangu pale chini.
na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Kwa ajili ya kusema kwao sisi Subiri. Qur'ani inazungumza, inasema hawakumuua wala hawakumsulubu, wama qataluhu wama salabu. Kwa hivyo nini inakuja kwanza, qatal ama salab? Kwa hivyo lazima mtu akufe ndio apelekwe wapi? Msalabani. Ukisoma Kumbukumbu la Taurati hiyo sasa sichanganyi, nakupa reference ili uelewe. 21:22. Mtu awaye yote akitenda dhambi, ukitaka kumweka kwa msalaba, kwanza auawe kisha awekwe wapi? Amri ya nani? Andiko Biblia yenyewe hao wanasema Yesu alikuja kutuokoa, akakuwa msalabani, akalia Eloi Eloi lama sabatani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Pazia la hekalu likapasuka mara mbili. Yesu anaongea, Yesu ako hai msalabani. Kwa amri ya nani? Kwa amri ya kitabu ya Mungu gani Yesu aende msalabani kama ako hai? Hiyo kwanza si yenu, hiyo ni wale watu wa kola nyeupe. Twende nyinyi maomena, hiyo ni wale mbuta. Twende.
Bali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Hali endelea. Bali huyo mtu mwingine aliyewekwa msalabani, sisi tutaonesha kwa Biblia, hatuna tabu. Next time if you want that topic, come tomorrow. Tuendelee.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika
Na kwa hakika habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu.
hiyo ya kumuua Nabii Isa
Wamo, sikiza hiyo maneno, subiri. Wewe boss, tulia. Endelea.
wamo katika shaka nalo jambo hilo.
Wamo Wala hawana uhakika. Subiri. Wale wanasema Yesu alikufa akafufuka, akazikwa, sijui akafufuka, wako na ikhtilafu, hawana uhakika. They have a lot of contradictions. They are in conjecture in proper English language. Hawana uhakika. Kivipi? Qur'ani kila siku ikiongea, hiyo Biblia yenu inathibitisha. Funga. Nipe kitabu cha Mathayo 28:1. Hii mimi natoa mfano. Angalia maneno Sikiza kwa makini.
Inasema 28:1, kitabu ni cha Mathayo.
Alafu nyinyi mmekaa hapo leo, microphone ni moto. Swali mnajibu. Swali yako hatutaki, sisi tunataka yetu kwanza ijibiwe. Kila siku mnauliza. Twende.
Hata sabato ilipokwisha,
Hata Sabato, Qur'ani inasema wale wanasema Yesu yuko msalabani hawana uhakika. Wale wanasema Yesu amekufa akafufuka hawana uhakika. Wako na shaka na hiyo contradiction. Twende.
hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalini
Aha. Aha. Mariamu Magdalene
na Mariamu yule wa pili
na Mariamu yule wa pili.
walikwenda kulitazama kaburi.
Subiri. Mathayo anasema ili kutuambia Yesu amekufa akafufuka, walienda kaburini wanawake wangapi? Wanawake wangapi? Nipe Marko 16:1. Nataka ukienda police station na statement mbili tofauti, kwanza unapelekwa rumande, unawekwa ndani. Liar story. Twende.
Marko 16:1.
Aha.
Hata sabato ilipokwisha kupita,
Kale sio ishtagwa fanisa. Aha.
hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalini na Mariamu mamaye Yakobo na
Aha. Moja, mbili, watatu
Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
walienda. Subiri, niko na points karibu 500 hapo. Hii nakupa mfano sababu anasema mimi na mix. Qur'ani inasema wako na shaka, hawana uhakika, na hiyo maneno ya kufa kwa Yesu ni contradiction, si ndio? Biblia yao inasema walienda kaburini wanawake wangapi? Mathayo. Marko anasema walienda kaburini wanawake wangapi? Yohana unasemaje? Yohana 20:1. Kuja. Qur'an mali kasta hak sheegaya.
Inasema Yohana 20:1.
Soo saas ma. Jeebkiina ilaaliya, telefoonada iyo kibandaha yaala. Dad baa meesha shaqo u jooga. Twende.
Hata siku ya kwanza ya juma,
Hata siku ya kwanza ya juma alifanyaje?
Mariamu Magdalini alikwenda kaburini alfajiri.
Yohana anasema alienda mwanamke ngapi? Mathayo anasema walienda wangapi? Marko anasema walienda wangapi? Kitabu ngapi? Roho Mtakatifu aliyefunulia Yohana ndio huyo Roho Mtakatifu aliyefunulia Mathayo. Na huyo Roho Mtakatifu aliyefunulia Mathayo ndio huyo aliyefunulia. Kwa hivyo Qur'ani inasema hawana. Luka unasemaje? Walienda kaburini wangapi? Luka anasema hata sijui, sina hesabu. Luka 24:1 walienda milioni.
Inasema 24:1.
Hey.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari, wakalikuta lile jiwe limeviringishwa.
Ndio. Aha. Walikwenda kaburini. Aha. Walikwenda kaburini wangapi? Hana hata habari. Sasa huyu Roho Mtakatifu, huyu ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Hakuna Roho Mtakatifu hapo, ni Roho Mtakatifu.
Hapa watatu. Ndio Qur'ani inasema wako na shaka, hawana uhakika. Kaa chini. Sasa swali liko hapa. Qur'ani inasema wayundhira alladhina qalu takhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmi wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhib. Qur'ani inasema wale wanasema Yesu mtoto wa Mungu, the ones who say Jesus is son of God. Wacha, let me tell you in your own language. Andũ arĩa maugaga Jesu nĩ mwana wa Ngai. Korani ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa arauga Jesu nĩ mwana wa Ngai, mũndũ ũcio atirĩ na elimu na atiramenya kĩndũ, nĩ mũndũ wa mwaki-inĩ. Fahamu that? You know, one of the greatest professors in Oxford University said, if you tell somebody something in a language he understands, it gets into his head. But if you tell him in his mother tongue, it gets into the heart. Ma fahmaysaa? Ingiriisiga ma fahmaysaa? Soomaalidii khataray noqotay beryaan Ingiriisiga ku hadlay. Saas miya baba? Jeebabka ilaashada. You get me, huh? Kwa hivyo Qur'ani inasema wale wanasema Yesu mwana wa Mungu hawana elimu. Nimetoa andiko Yohana 3:16, Yohana, waraka wa Yohana 1:13, waraka wa Yohana 2:9 mpaka 22. Yohana anadai, anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Petro anadai, anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Petro na Yohana na Wakristo wote wale wanasema Yesu mwana wa Mungu hawana elimu. Sio mimi nasema, wasinionee. Matendo ya Mitume 4:13, wape mic wajibu swali. Kama hakuna, kama mic imekuwa moto, wasikuje tena hapa hata siku moja kutuambia Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Na ala khawata. Sasa Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar. Sasa rabamia. Twende
Matendo ya Mitume
3, Matendo ya Mitume 4:13, page 1112. Ha.
3:4-13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu
Ndio. ni watu wala
wasio na maarifa,
tena hawana maarifa everywhere. Twende.
Wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Wakastaajabu, walikuwa pamoja na nani? Unaona, walikuwa na Yesu lakini ni ever zero. Hata kuna wanafunzi wengine wako darasani lakini ever. Hao wanafunzi wa Yesu wanasema Yesu mwana wa Mungu, kumbe wao ni hawana kitu. Kwa hivyo Qur'ani siku zote inaongea. Nataka andiko, funga Biblia, funga Qur'an, wekelea hiyo Biblia yote, wawekea hapo yote. Nataka andiko moja, mtu asiyekuwa na mashetani au aliyekuwa na elimu alisema Yesu mwana wa Mungu. Kuja toeni haya Paulo sahihi ni mkanyange. Haya,
Luka 1:35.
Soma. Naona ni ile funzo nilikuwa natoa Luka 1:35.
Inasema mwalimu, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ameruka. Aha. Atakuja Aha. Takufunika na hicho
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Aha. Aha. Mwana wa nani anaongea? Nani anaongea?
Haya, wewe swali lako ulitaka point. Ngoja.
Mpe mic, mpe mic huyo.
Acha kupinda pinda.
Mpe mic. Mpe mic, mimi si hapa ubishi. Andiko liko wazi. Andiko liko wazi. Mariam anaongea na malaika face to face. Anza 30. Yote iko hapo. Malaika akasema hicho kitachozaliwa kitaitwa, sio malaika anaita, Sio Mungu anaita, nani atamuita huyu mwana wa Mungu? Lazima utabiri utimie. The prophecy must be fulfilled. You Mary, anza 31.
Malaika akamwambia,
Mimi nataka andiko moja. Mtu mwenye elimu alimwambia Yesu, wewe Yesu mwana wa Mungu. Ataitwa, maana yake ataitwa na wengine. We are not here because I can see. Let me not bring the nisilete somo la mabishop. Wacha nilete ya maumena. Anza 20 anza 30.
Malaika akamwambia,
Ngoja, anza 26 aelewe.
mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Aha. Asikize andiko wewe, sio nauliza swali alafu unaenda mahali ingine. I am not here for arguments. I'm here for points. And if you cannot, I can preach up to evening. I have so many verses, my friend. Soma.
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
Aha. Wanaona wameenda sokoni. Wanajua kukuwa dunderhead ni kitu ingine balaa. Evans tayari kuwa dunderhead. Soma andiko, endelea.
Jina lake Yusufu
Mimi sijakataa andiko, sijakataa, lakini swali langu lazima ujue. Soma.
Jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Soma bana. Aha. Anaitwa nani? Mungu anatuma malaika kwa Mariamu. Elewa maneno. Twende.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema,
Aha. Uliopewa. Malaika ako na Yesu na Mariamu face to face wanaongea.
Bwana yu pamoja nawe.
Angalia maneno. Bwana yu pamoja na wewe. The angel is speaking to Mary. I don't know which school you went to. Baba zenu walipoteza fees bure. Twende.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Aha. Malaika huyu Mariamu akafadhaika na maneno ya malaika. Wako face to face, ametumwa malaika na Mungu. Twende.
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Akawaza moyoni, salamu hii. Naam.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
Ngoja. Malaika anaongea na Mariamu, ametumwa kutoka kwa Mungu. This is not that he is with Jesus, or he's not saying that Jesus is the Son of God. No, Mary is speaking, and the angel is giving Mary a prophecy of what will happen, the time to come. Which school did you go? Soma.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Aha. Mariamu, umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama Mariamu, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, utamwita.
na jina lake utamwita,
Subiri, this is a command to Mary, the mother and you who knows the son much more better. Wapi Mary alimwambia Yesu we mwana wa Mungu? Hakuna. Kama iko nipeleke kanisani. Wewe Mariam utamuita Yesu. You will call him, it's a command. You will call him Jesus. So the angel knows that this son that will be born is Jesus. Kwa hivyo malaika anajua huyu mtoto atakayezaliwa anaitwa nani? Yesu. Mariamu mama yake anapewa amri amuite nani? Malaika alitoka na ujumbe kwa Mungu ya kwamba huyu mtoto ataitwa nani? Endelea.
huyo atakuwa mkuu,
Huyo akishazaliwa, time to come, atakuwa mkuu. Hii maneno ya prophecy ya malaika. Twende.
ataitwa mwana wa aliye juu.
Ataitwa, sio Mungu, sio Mariamu, sio malaika, ataitwa na wengine. Kina nani? Wasiokuwa na elimu na mashetani. Ili wasiokuwa na elimu na mashetani ndio watakayemuita mwana wa Mungu. Wapi mtu mwenye elimu au asiyekuwa na shetani alimuita huyu Yesu mwana wa Mungu? Angalia swali liko wazi kabisa. This is a prophecy that will happen. You, Mary, you'll call him Jesus. And they shall call him the Son of God. They, who are they?
Some others. Not God, not the angel, not Mary. They, wengine hao ni kina nani? Sisi Waislamu tunajua ni wasiokuwa na elimu na mashetani. Ili wasikuwe wenye elimu na mashetani, wapi utabiri ulikamilika ya kwamba wasiokuwa na mashetani au waliokuwa na elimu walimuita Yesu mwana wa Mungu? Endelea maandiko mpaka ile yake ifike, mpaka tuwapeleke darasani. Mtalipa school fees sasa mkicheza. Tasmia, twende.
Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Angalia, Bwana Mungu, malaika anasema atampa kiti cha enzi cha baba yake nani?
Daudi
Kwa hivyo Daudi baba ya nani?
ya Yesu.
Yesu ana tabu, ana baba 17 kwa Biblia. Bala, twende
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele.
hapa.
Tulia Boni, tulia.
Malaika anaendelea kutabiri, endelea.
Na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Huyo Yesu ufalme wake utakuwa hauna mwisho, hatuna shaka naye. Hiyo ufalme ambao hauna mwisho, ukitaka hata kufundisha kwa maandiko, sio kwa nyimbo. Twende.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
Aha. Mariamu sasa anajibu hii maneno yote itakuwaje?
Maana sijui mume.
Maana mimi kwanza hakuna mtu alinikatiaga mimi. Mimi sinaga hata boyfriend. Maana hajaolewa. Hata sina bwana. Twende.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu, anamwambia sasa, anaendelea na utabiri. Mariamu, Roho atakuja.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Aha. Aha. Aha.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Kwa sababu hiyo hicho, and that that will be born will be called the Son of God. Not by God, not by Mary, not by the angel. By who? The ones who have knowledge and who are possessed by the devils. If not, that is why we are asking you a simple question. Where in the Bible? The Bible is there. A person who has knowledge, a person who has knowledge and who has no devils, called Jesus Son of God. Simple as drinking a glass of water. Nani anaandika? Mr. Story, andiko. Tunasoma gani?
Ngoja ngoja mwalimu. Dakika moja. Nipe time the express, sawa? Haya, tukiangalia conversation ya watu wawili, sawa? Malaika Gabrieli na Mary.
Baba, baba, subiri.
Sivyo? Ngoja kidogo. Time now, ngoja nipe time.
Mpe mic, mpe mic.
Si unipe time niongee. Mbona hutaki kunipa time niongee?
Sitaki uongee, mpe mic. Mpe mic. Mpe mic. Mimi siko hapa ubishi. I'm not here for argument. Mpe mic. Mimi siko kwa ubishi hapa. I'm not here for argument. All these people wamewacha kazi zao. So if you come here to give me statement, sitaki. Sawa, nimekataa. Nimekataa. Andiko nataka. Utatoa andiko. Ule anatoa andiko atoe, mpe.
Wacha nitoe, wacha nitoe, wacha nitoe.
Haya, toa. Toa.
Nisomee Yohana 5:43.
Haya, mpe mic. Hivyo ndio mimi nataka. Subiri kidogo. I'm boring, eh? Because you are used to fun fun here and make noise. No noise today. Tunataka andiko. Huyu anaitwa nani huyu? Evans. Alisema hana nini? Alitoa andiko gani? Soma haya.
Inasema Yohana 5:45,
Aha. Hebu subiri kwanza. Hebu chukua hiyo kiti. Hiyo kiti hiyo ya huyu Evans. Lete hapa. Subiri. Leta hiyo kiti hapa. Leta hiyo kiti hapa. Kuja hapa. Weka hapa. Songeni hapa. Unajua nyinyi customer hapa. Songeni hapa. Wewe leta hii kiti yako hapa basta. Hapa mimi sitakagi kelele. Kuwa naniga idin iska daay. Way idin bartay qaylo saasay rabaan. Waxaas ma jiraan.
Wamezoea. Hakuna points and facts. Yohana 5:43.
Inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei.
Aha. Aha.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Aha. Aha.
Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokea na utukufu nyinyi kwa nyinyi?
Nyinyi kwa nyinyi. Aha. Au umesoma 44, enda 45. Msidhani mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko atakayewashtaki naye ndiye Musa. Mnamtumaini mimi?
Mimi ndio nimetoa andiko.
Mpe mic.
Si mimi ndio nimetoa andiko.
Oh, haya.
Na nimetoa.
Subiri sasa.
Ndio.
Nimeuliza nini?
Umeuliza nini? Wapi Yesu aliitwa mwana wa Mungu?
Mpe mic.
Kwani ulikuwa umeuliza nini?
Mpe mic huyo. Nimeuliza nini? Nauliza wapi mtu, sikiza. Unajua hao wanapiga kelele, unatoka kwa timing. Wewe pastor, sikiza vizuri. Nauliza wapi mtu mwenye elimu au asiyekuwa na mashetani na mapepo alimuita Yesu mwana wa Mungu? Ha? Hana elimu. 7:18 Yohana. Hey! Hey! 7:18 Yohana.
Inasema 7:18 mwalimu, inasema 18, yeye anenaye kwa nafsi yake tu.
Aha. Hey. Yeye. Anza 14.
Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikuwa kuingia hekaluni akafundisha.
Aha. Aha. Aha.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Hey. Aha. Unaona? Sasa hajajua kusoma, si alifundisha. Anafundisha nini? Yohana 6:45. Mnanitoa target, narudi pale pale.
Inasema mwalimu,
Narudi pale pale. Meshi ay ka soo baxi rabaan. Meshi lagama tegayo ilaa ay yiraahdaan ma jirto. Hatuwezi ondoka hapo mpaka waseme hakuna, kwa sababu wakitoa hiyo aya, mimi niko naenda kanisani, mama yangu mzazi. Wangapi wananifuata? Hao wote watakuwa kondoo. Soma soma.
imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Aha. Ndio.
Basi
Subiri. Yesu hakuwa anajua kusoma wala kuandika, na imeandikwa manabii wote watafundishwa na nani? Na Mungu.
na Mungu.
Hata Nabii Muhammad hakuwa anajua kusoma wala kuandika, na alifundishwa na nani? Na Mungu. Sisi hatuna tabu. Swali liko pale pale. Nasikiza pasta, sikiza andiko hii mimi natoa, sikiza. Ha? Nimeuliza nini? Mpe mic. Haya, nenda wewe Ivan, sondoka hapo, kuja leta hiyo kiti pande hii, leta hii kiti pande hii. Leo kiama yenu kitaamka. Kuja hapa na tarehe 27 mkuje huko muone wale watu waliwaletea hii dini vile tunawafanya. Dadkii cadaanka waxay markay cadaanka arkaan Ilaahayna arkaan ay u malaynayaan. Cadaankaas meesha aan ku garaacayno taariikh 27 aan sugay. Aha, mpe huyo. Songa Ivan, ondoka hapo, tuheshimiane. Patia huyu nafasi. Subiri kidogo. Ondoka Ivan. Tumekuheshimu tukakupa kiti. Kaa huko pasta. Nimeuliza nini? Sawa tu. Sawa, hakuna shida. Soma, nimeuliza nini baba?
Mzee, umeuliza mtu mwenye hekima ama msomi yeyote aliyemuita ama kumtambua Yesu Kristo, kumuita Yesu, kumuita mwana wa Mungu.
Na angalia sasa. Mpe mic huyo, nirudie swali.
Si nikuulize kwanza,
Mpe kwanza, sio uniulize, umekaa hapo kujibu swali. Nauliza, sikiza tena, mwambie hawa vijana wako wanyamaze, usikize swali. Wanawapigia kelele, mnatoka timing. Nauliza, mtu mwenye elimu au asiyekuwa na mashetani na mapepo aliyemuita Yesu mwana wa Mungu. Andiko nataka kama hii, sikiza kama hii. Kitabu cha Luka 8:26. Soma taratibu.
Alafu mpe anipe andiko kama hiyo.
Inasema 8:26.
Aha.
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi
Yesu na wanafunzi wake wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi. Hata sitaongea, soma iliandikwa. Endelea.
inayoelekea Galilaya.
Aha.
Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule
Yesu aliposhuka pwani, kwanza akakutana na mtu wa mji ule.
mwenye pepo,
Tena huyo mtu ako na mashetani,
hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani, ila makaburini.
tena hana nguo, wala hajakaa nyumbani, Alikuwa tu anakaa makaburi. Ni mtu ako na mashetani fogo nyingi. Aha.
Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Akasemaje? Akasemaje? Nina nini wewe Yesu mwana Ngoja kidogo. Huyo mtu ako na nini? Huyo mtu ako na nini?
Pepo. Ani wazimu.
Tena hana hata nini?
Nguo.
Alimuita Yesu nani?
Mwana wa Mungu.
Nataka mtu asiyekuwa na pepo au ana elimu aliwahi kusema Yesu wewe ni mwana wa andiko.
Leta tu mtu timamu.
Msena kusimu. Niko na andiko nitatoa, lakini kuna mahali unanichanganya na nataka kuelewa nikujibu. Swali yangu ni moja, unisaidie ndio nikujibu.
Sheikh Salim
Umetuambia ama nimesikia ukisema huyu Yesu utabiri wake ulikuwa unakuja.
Angalia sasa. Mpe huyo mic.
Ngoja.
Mpe mic. Mimi sitaki. Wewe unaulizwa kitu. Wewe unaulizwa kitu, unakwenda pale kuleta maneno mengi. Nimempa mfano. Nimempa mfano. Uko na jibu, hakuna dakika 5. Uko na aya. Sema isomwe. Mpe aende pale. Wewe ukitoa kitu kingine hakuna, unaondoka.
Iko hivi, sikiza na usikize makini, sawa? Ngoja kidogo.
Andiko.
Ngoja nakupa andiko.
Mpe huyo mic.
Nipe time nakupa andiko.
Mpe mic.
Nipe time nakupa andiko sasa.
Mpe mic. Mpe mic. Rudi hapa. Rudi hapa. Mimi sitaki ujinga. Maya, andika. Endeni nawapa homework, mkaulize mapasta yenu.
Haya. Luka 1:35.
Luka 1:35 nimefundisha hapa. Tena unataka nifundishe tena?
Alikuwa absent.
Huyo hapo absent. Kuna mwingine hapo na hiyo swali, hapo na hiyo jibu. Dada unasemaje? Chukua mic. Habari yako?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nuru.
Ha?
Nuru.
Nuru. Okay, Muislamu Mkristo?
Nilikuwa Muislamu.
Ulikuwa Muislamu? Okay, kama ulikuwa Muislamu, Muislamu anatakana asome Suratul Fatiha. Unaweza?
Yeah.
Hebu soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Aha.
Arrahmanirrahim.
Aha.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Aha.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Unajua Waislamu wanapiga tu makofi. Watu kama hawa unaona vile anasoma na wewe unasikia vile anasoma, na hakuna mtu ambaye alikuwa Muislamu ameenda madrasa anasoma kama yeye, ila alifundishwa ya kuwataka Waislamu. Hebu mpe, ukitaka kuingia choo unafanyaje? Ukitaka kuingia choo unasoma dua. Dua gani mtu anasoma?
Hiyo nilisahau kidogo.
Mpe mic. Hebu mpe. Subhi watu wanaswali raka ngapi? Wacha nikuulize ile ambayo utakumbuka. Subhi, sala ya asubuhi wanaswali raka ngapi?
Na ya alasiri?
Tatu.
Waislamu unaswali swala tano asr. Enda ukadanganya wengine. Unasikia? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.